Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo Online TV. Nakumbusha tu mpenzi wa Mbengo Online TV usahau kusubscribe account yetu ili kuwa kwanza kupata zile update zote za kijanja ambazo tutakuwa tunakuwekea YouTube. Sisi ni moja kati ya wadau ambao tunathamini sana elimu yako ambayo unakuwa unatutumia kupitia kurasa wetu wa Instagram ambao ni Mbengo TV. Ni star gani ambaye unataka nikukutanishe naye, upige naye story, uongee naye kupitia comment. Na leo tumeamua kutembelea Kimara Mwisho ambapo mwanadada Cardi B wa Bongo Amber Rutty anapatikana. Niko naye hapa leo kupitia Mbengo Online TV. Don't go anywhere. Vipi sister?
Poa kama da.
Kama kaa. Naona full confidence.
Ao mwanamke lazima nijikubali, nijiamini.
Mbona umekuwa Mwarabu hivi?
Matunzo, najitunza vizuri, ndio maana nakuwa kama Mwarabu.
Siri ya mafanikio labda?
Siri ya mafanikio siwezi kusema. Mtu anataka kujua siri ya mafanikio yangu anifuate DM, atajua siri ya mafanikio yangu.
DM bure kabisa au tunalipia?
Bure kabisa, hata mlipii. Njoeni tu, anataka kujua siri ya mafanikio yangu, anataka kuwa kama mimi, anifuate atani.
Tumezoea kuwaona ndege wawili kila sehemu, Amber Rutty na Davil. Leo sielewi, nimemkuta Amber Rutty peke yake bwana, si tatizo nini?
Tumepigana chini.
Kwa nini tena jamani?
Basi tu siri ya kambi, tumeamua kushindana jamani, kutokana na usumbufu. Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Labda maraia kitaani walikuwa wanataka kuelewa labda ni tatizo gani ambalo limefanya Amber Rutty ame break up jamani na mtu wake alikuwa anampenda kinoma noma.
Msaliti ndio maana nimempiga chini.
Na Davil wewe.
Yeah, David msaliti. Hey, ningekuwa msaliti mimi singeachwa mie. Mimi ndio nilioacha.
Wewe ndio ulioacha. Aha. Haya bwana, tumesikia, tumeona post yetu kupitia ukurasa wetu wa Instagram pale Amber Rutty anatafuta new boyfriend. Labda ni vigezo gani pia?
Ya kiukweli kabisa mimi nataka nioe. Sifa kutaka mwanaume wa kumuoa, cha kwanza awe na pesa. Cha pili awe mwanaume fulani hivi standard, ambaye anaweza kuongea na mimi vizuri, kunijali, kunikea, yani kila kitu ninachokitaka. So unajua mimi mwanamke kwanza napenda mwanaume ambaye anaweza kunikea na mambo fulani fulani nini fresh. So unajua nini?
Mambo gani hayo Amber Rutty bwana?
Nadhani wenyewe watakuwa wanajua pesa za kutosha na kunikea mambo yangu fulani fulani. Ukiweza masharti haya, una pesa za kutosha fresh, nifuate DM, andika kabila gani, unatokea wapi, unafanya kazi gani, una mpunga wa maana. Mimi sito sita kukupelekea posa, nitakuoa, utaishi kwangu, lakini majukumu ya ndani yatakuhusu kama mke na mume.
Yaani tunampelekea posa alafu tunamuoa. Alafu pia awe na pesa, inawezekanaje bwana Amber Rutty?
Yeah, inawezekana. Kwa sababu kwa nini nimeamua kufanya hivi? Kwa sababu mimi nimesipendi kuachwa. Napenda mimi bora nioe, nimefikiria niweze kuishi na mwanaume akizingua na mweka kwangu, akinizingua namrudisha kwa, nampa talaka mimi. Ndio maana nataka nioe mimi, ili akinizingua tu napiga chini, nampa talaka, narudi kwao. Sipendi kupewa talaka mimi. Msimamo wangu ni huo mpya.
Bwana, kabla hatujafika mbali, nimepokea comment kadhaa hivi. Maraia kitani au Maslay Queen wananiuliza Amber Rutty amesuka msuko aina gani huu?
Mimi nimesuka nywele mbili tu jamani. Sio msuko wa kutisha, acha nini, misuko nywele hizi mbili tu. Nadhani kila mtu anazijua nywele mbili. Sijasuka nywele 10 wala nywele 20.
Bwana Amber Rutty, umekuwa ni mtu ambaye uko busy, yani uko busy sana. Sisi ambao tupo karibu yako kidogo dogo tunajua. Mara leo tumekuwa na Tanga, mara Zanzibar, mara wapi. Tumeshapata meneja kwenye muziki wetu.
Ya, nina meneji ambaye ni meneja kuhusu kujadiliana kuhusu kazi, lakini yani meneja masoko na maanisha, lakini sina meneji ile management yani ni kubwa ambayo inaniwezesha kila kitu, hapana. Isipokuwa mimi mwenyewe najituma, mimi mwanamke ambaye najiamini, niko strong. Napenda kazi yangu, sipendi siku zote ni yani niwe goalkeeper. Mimi najituma sana na ili nijitume ili niweze kuishi vizuri, nisinyanyasike na mtu yoyote.
Lakini Amber Rutty mastori ambayo wako kitaa bwana kwamba David ndo alikuwa anasimamia mchongo mzima bwana. Yaani mpaka tunakuona wewe Amber Rutty kama Cardi B fulani afu nakataa hivi. Ni David.
Inategemea, achana na sitaki hata nimzungumzie huyo mtu.
Kwa nini jamani tusimzungumzie David?
Ndio hivyo sasa, ishakuwa zilipendwa.
Kama aliweza na mimi pia nilimwezesha pia. Maana mimi mwanamke, yeye alihusika kwenye mambo fulani na mimi nilihusika kwake kwenye mambo fulani, kwa sababu nilikuwa namkea, nilikuwa nampa vitu anavyovitaka.
Mambo gani hayo na vitu gani hivyo?
Mambo mengi nilikuwa namfanyia, yani ni mambo mengi, kwa hiyo siwezi kuweka hadharani, lakini inajulikana. Mwanamke akishaolewa na mudu vipi mwanaume anakuwa ni jinsi gani anaumiza kichwa kila siku, mume wangu nimfurahishe kivipi, nimfanyeje, yani mambo kibao yanajulikana, majukumu kibao mwanamke anakuwa nayo. Kwa hiyo hata yeye kahusika kwangu mimi, kasumbuka na mimi pia nimesumbuka kwake. Eneo, kwa hiyo tumesaidiana.
Alafu mastori ya kitaa wanasema kwamba mwana ulikuwa unamlea.
Hapana kusukumlia, kwa sababu mimi nampenda mwanaume ambaye ananihudumia. Angekuwa ananilea namlea mimi, si namlea yeye. Nadhani tusingewezana. Mimi mpaka nimeamua kuwa naye, mpaka niliamua kuolewa naye kwa sababu nilikuwa naona ananimudu vizuri, ananihudumia, kwa sababu mimi sipendi mwanaume malio. Mwanaume malio simpendi, siwezi kulea, kwa sababu mimi mwenyewe napenda kudeka, napenda kulelewa, afu nipate mwanaume anamlea mimi ausu. Siwezi, never.
Ah, koda vile kwa mwanaume sahihi anasimamia kila kitu.
Yule alikuwa mwanaume sahihi.
Sasa bwana tumsamehe bwana.
Siwezi kumsamehe.
Kwani alifanya nini lakini?
Alileta umalaya. Alileta umalaya. Nadhani hata kuna siku moja mpaka nika screenshot text zao chache ambayo alizokuwa na chat na huyo du. Nikapost Insta ili sikutaka walimwengu ili wanione mimi ni mbaya, kwa sababu siku zote wanaona AMBER RUTTY mbona ana talk too much. AMBER RUTTY ni mshale, AMBER RUTTY ni mgomvi. Mimi sio Mswahili jamani. Ndio maana nikaamua ku screenshot vitu vyao ili wananchi muone kesho na kesho kutwa huyu mtu namkataa, mnajua ni chanzo ni nini. Yule ni malaya. Alikuwa yani anahusika, ana date na mwanamke huku yuko Nairobi. Mwanamke mwenyewe hata aingie kwangu, yani anipate hata kwa theruthi.
Kupati
Yaani hata kwa tuseme hata kiukucha nipate. Hapana.
picha yake lakini hatujaiona sisi AMBER RUTTY tukaanza kumsamanisha.
Nimeona kichefuchefu hata kumpost picha, lakini before zilivyokuwa chat yake kuna picha chake kilikuwa pale chini. Lakini kwa sasa siwezi nikachukua picha yake sio nikampost pale. Atanitake kichefuchefu, ukimfuatilia utamjua.
Bwana dada yetu kutoka Nairobi na amesababisha ndoa ya dada yetu AMBER RUTTY na mume wake Davil imevunjika. Ni kitu gani labda pengine unakimisi kutoka kwa mchizi?
Nishasahau kitambo, hamna kitu ninachokimisi kwa sababu mimi ni Mswahili lakini naloa Kizungu. Yaani nikishaacha nimeacha, siangaliage nyuma, naangaliaga mbele, nasonga mbele ili niangalie maisha yangu yapoje. Kwa hiyo lazima nifikirie challenge yangu ya maisha yangu itakuwaje kuliko kurudi nyuma kumfikiria mtu ambaye, kwa sababu yule sio babangu mzazi. Maana mzazi wangu tu nimemwacha, niko peke yangu. Nini yeye? Sitakufa naye kusema tutaingia kaburi moja.
Hatukumbuki matatizo tuliyopata nini?
Inatokea matatizo ni kawaida, lakini sio mpaka ukumbuke, kwa sababu matatizo yashatokea. Ndio maana ya nyuma sikumbuki, nasonga mbele. Ambayo kama ambayo ninasonga mbele. Yeah, sirudi nyuma.
Hivi katika kile kipindi kigumu kilichokukuta dada yetu AMBER RUTTY, ukimtoa Davil, ni mtu gani ambaye alikuwa anakufariji sana?
Wazazi wangu walikuwa wananifariji sana, nashukuru sana kwa sababu mtu katika matatizo yaliyonitokea, cha kwanza kabisa nilikuwa nahofia wazazi wangu. Kwa sababu nikasema, je, mzazi wangu atanifanyaje? Kwa sababu unajua mzazi kama mzazi ajue mambo ya watu, yani mtu mzazi akiletea tu kitu fulani, binti yako akafanya kitu fulani, mzazi mwingine anakuwa anaamini kile kitu kilicho kama ni sahihi, kumbe akijatokea ile inatokea tu, mzazi anaamini. Kwa hiyo hata mimi ilivyotokea mambo kama yalivyokuja kutokea, nilikuwa namhofia sana wazazi wangu, na hofu kuhusu wazazi.
Hivi AMBER RUTTY, unajisikiaje unapokuta post Instagram umefananishwa wewe Amber Lulu na Gigy Money?
Sifuatiliagi kiukweli, kwa sababu mimi mara nyingi niko busy na kazi zangu, labda nakuwa niko busy kwenye akaunti yangu, lakini akaunti zingine huwa sifuatilii sana.
Lakini AMBER Lulu alisema popote atakapokuona na kupiga.
Acha uongo.
Hujawahi kusikia?
Acha uchogalishi. Mtakuja kupigwa.
Sio kama utakuja kupigwa kweli, maana kuna post ambayo mimi niliona bwana, umewekwa wewe AMBER Lulu na Gigi, mkaa mnapimwa zile linkage za muziki wenu kwamba hivi hapo ni fulani mtu nani ana nafuu, afu tukapiga story na AMBER Lulu, AMBER Lulu akasema mimi sipendagi kwanza kunifananisha na huyo mtu na sijawahi kupataga bahati ya kukutana naye, ila siku nikikutana naye atanijua mimi ni nani.
Sikiza nikwambie, yaani mimi ni mwanamke mmoja ambaye ninajikubali, I'm strong, ambaye is a superwoman, mwanamke ambaye ninajiamini, malkia wa nguvu. Inshallah.
Madam oh.
Sipendi kusikia kuambiwa, kwa sababu mimi napenda mtu aniface kama face.
Siku yake nikiambiwa na yeye face kwa face, afu mtaona nyie, mtashuhudia kama mimi naweza nikapigwa na mtu au vipi. Lakini sitaki kukusikia kukwambia kwa sababu sijamsikia kwa mdomo wake. Nataka yani angenitamkia hivi live, afu nyie mngeona Amber Rutty nitafanyaje. Lakini sio wewe niambie mimi nikakusikiza wewe, never. Kwa sababu mtu kama alikwambia wewe kuoa maneno kuwa mimi atanipiga sio nini, unajua ananiogopa. Kwa nini asinifuate face kwa face? Unajua anaogopa hapa. Unajua Amber Rutty ndio sijui kwa sababu kwa nini hajanifuata kuni face kabisa afu unakuniambia hivi.
Unaogopa nini tena jamani?
Sasa kama wewe ulitumwa sio mjumbe ndiye, sio ndio kakwambia kwamba atanitandika mimi makofi, unashanifahamu? Kwa hiyo mimi sikusikilizi wewe. Kwa sababu mimi sisikilizage la kuambia, mimi sio Mswahili. Aniface afu aniambie afu mtaona, sitaki kuongeaga sana.
Eh bana, tuishi humo, tukae humo kidogo afu tutoke kama tunakuja hivi afu tunakataa. Lakini unajisikiaje unapofananishwa muziki wako na muziki wa wewe, Amber Lulu, Gigi, Hamisa Mobetto?
Yeah. Siwezi kusema najisikia vibaya na wala siwezi kusema najisikia vizuri, ila Amber Rutty kama Amber Rutty, Amber Rutty the super man madamu, yani niko kivyangu, yani mimi vitu vyangu, Amber Rutty kama Amber Rutty atabaki kuwa Amber Rutty. Uweze kunifananisha Amber Rutty sio na mtu mwingine, sio nini. Mimi najikubali kwamba mimi ni Amber Rutty the superwoman, najiamini, nafanya kazi vizuri, nakubalika na watu, nashukuru Mungu, Mungu kani bless, kanipa neema nzuri, kupendwa na watu. Nashukuru pia mafansi wangu wananikubali, wanakubali kazi zangu. Ni hilo tu, Amber Rutty ni superwoman, mimi nitabaki kuwa mimi, sio Amber Rutty kuwa mtu mwingine, never.
Sasa hivi hatukuoni karibu na Baba Platnumz.
Si unajua mimi nasafiri sana. Yeye muda mwingine anakuwa yuko hapa Bongo, mimi nazunguka zunguka mambo mengi. Kwa hiyo si unajua na yule baba Abdul muda mwingine anaumwa, kwa hiyo sipendi kumsumbua sana yule babangu. Yeah.
Lakini zile skendo ambazo zilitokeaga, lakini madam unazijua kwamba mna date nini?
Zepi hizo. Maneno ya watu lazima, yani watu wameshazoea, wakiniangalia kama Amber Rutty wanahisi labda nikiona mwanaume karibu labda na date naye.
Kwa nini sasa inakuwa hivyo?
Wabongo ndo walivyo. Kwa hiyo mimi sijali mambo ya wabongo, naishi niwezavyo, siishi watakavyo. Yeah.
Sasa ikitokea Platnumz afu Konde Gang tunakuja kama tunakataa, tunamtaka Amber Rutty tumsaini pale, wewe unaenda lebo gani?
Mimi kote kote kambi.
Kwa nini?
Sichagui kambi kwa sababu mimi ni msanii. Alafu napenda kazi zangu zifike mbali zaidi. Yaani hapa nilipofikia natamani nifike mbali zaidi. Kwa sababu naipigania nafasi nyingine ya juu. Kwa hiyo zitokee si huyo Diamond, si itokee huyo Konde Boy, si wananichukua. Mimi kote kote ninakokuna kuna faa. Kazi zangu zitaenda vizuri. Naenda kwa sababu mimi napenda kazi zangu ziende safi, nipendwe, kazi zangu zipendwe, nifanye vizuri, nifike mbali ki music. Yeah.
Tattoo zina maana nyingi Amber Rutty.
Yeah.
We know that, au sio?
Yeah.
Hii tattoo hapo inamaanisha nini?
Nilimchora Davil.
Eh bwana, tumeenda tumekataa, tumekuja tumekataa, tumefika. Tunaifuta lini?
Siwezi kuifuta hii tattoo. Nikiwa na maana mimi ndio maana narudia tena, mimi sio Mswahili. Mswahili kwa hivi, lakini roho yangu sio ya Kiswahili eh. Nadhani lakini ngozi yangu ni ya Kiswahili, lafudhi yangu ya Kiswahili fatha, lakini nina roho ya Kizungu. Tattoo nilichora before niko naye huyo Davil. Kwa hiyo alikuwa kuna mema mengi sana alinitendea, nikaamua mpaka kujichora mwenyewe tattoo. Nadhani tattoo inauma sana, inauma too much. Yaani haifai hata kusumulia, nadhani watu wanajua kuhusu tattoo wanajua adhabu yake. Lakini mimi nilivyochora nilijitolea kwamba nachora hii tattoo, sina maana kwamba nikiachana naye nitaifuta, never. Sina uswahili. Kwa sababu gani? Nikisema ning'ang'ania kuifuta basi mimi naikumbuka mabaya yake tu, sikumbuki na mema yake. Mimi ninaiacha hii tattoo kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Alikuwa kuna mema ananifanyia na mabaya, hata mimi pia nilikuwa na mema yangu na nilikuwa na mabaya yake kwake. Kwa hiyo haimaanishi nifute tattoo kisa nimi cancel naye. Never.
Bwana, moja kati ya kitu leo, kama umezingatia jibu la Madamu O kuhusiana na tattoo, basi utajua kuna kitu fulani yani kimeshaongezeka kwenye maisha yake, hata kwenye mindset yake. Kama umesikiliza vizuri jibu ambalo ametujibu kuhusiana na tattoo ya David hawezi kuifuta kwa nini, basi utakuwa unajua sasa hivi Madamu O yuko katika linkage gani. Lakini tunaona kina Harmonize wamefuta tattoo za kina Diamond Platnumz, watu ambao wamewatoa from, au sio, mpaka kule.
Ndio maana nimesema Amber Rutty kama Amber Rutty, mimi ni Amber Rutty, nitabaki kuwa Amber Rutty. Siwezi kuwa Amber Rutty kumfuata mtu fulani anafanya hivi, never. Mimi nafanya vitu vyangu lele, Yaani siwezi kufanya kitu fulani kisa nimemgeza mtu fulani amefanya hivi, never. Mimi najifanyia vitu vyangu mwenyewe, naangalia vitu vyangu vipi, je, vinakuwa comfortable, yani hivyo. Lakini siwezi kusema kisa nimemwona sio nani kafanya hivi, haya mtu gani sio kafanya hivi na mimi nimgeze. Mimi sio mfuata ukumbo. Yaani mimi sio msafara wa siafu wala simenzi. Yeah.
Kwa muziki wetu mwaka 2019 umefikia wapi? Unahisi ulichokifanya kimeshafika kule unakokutaka au bado?
Ya, cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kutokana na nafasi nilipofikia hapa, kwa sababu kuna wengi hawajafikia hapa nilipofikia mimi. Ya, sitaki ni kufuru Mungu, namshukuru Mungu nilipofikia, nafanya kazi vizuri, napiga kazi, Mungu anani bless, napata riziki ya kula, silali njaa, hivyo japo
Unazidi kuwa mzuri. Mbona hicho ongei madam?
kawaida watu ndo wananiona mimi, lakini mimi sijioni kama nimezidi kuwa mzuri, lakini watu ndo wananiona mimi kama nimekuwa mzuri. Siku zote mtu usipende kujisifia, kwa sababu mimi siwezi kujisifia, kwa sababu mimi siwezi kujiangalia. Naweza kusema hii nguo nzuri, lakini pembeni yangu mtu akaniona akaona nguo sio nzuri. Kwa hiyo mimi wananisifia watu, siwezi kujisifia mimi mwenyewe sijijui. Lakini kwa upande wa riziki namshukuru Mungu kwa sababu sikosi riziki ya kula, sikosi riziki ya maradhi nini hivyo. Mwenyezi Mungu ananisaidia, nikipata hata maradhi najua nijisaidieje kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu nafasi niliyokuwa naye azidi kuniweka juu, niwe on air, yani niwe juu yake mara tatu yake. Ishara najua Mwenyezi Mungu ananisikia dua yangu, atanijali, atani bless. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Amber Rutty kipendi yani kwenye maisha yani na utakage hata kitokeage?
Ya, katika maisha nisichokipenda mimi ambacho kisitokee ni wale watu wanapenda kuzalilisha watu mitandaoni. Yeah, hicho kitu kinaniboa sana, kinani double cross.
Kina kudouble cross maana yake nini?
Yaani kinanichanganya kiukweli.
Kina kudouble cross uongo? Labda tumeshawahi kukaa tukafikiria pengine labda kuwachukulia hatua.
Ya, ipo vipi katika maisha, usipende kila kitu kuhukumu. Mungu ndo anakuja kuhukumu. Hata binadamu anakufanyia mabaya, wewe usimhukumu, kwa sababu yeye kaumbwa kama ulivyoumbwa yeye. Kaumbwa yeye na wewe umeumbwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna utofauti, wote tunaitwa ni binadamu. Ila Mungu pekee ndiye anajua, anaweza kumhukumu. Kwa hiyo yani inabidi kuwa binadamu kwa binadamu tusihukumiane. Mungu ndiye pekee mwenye kuhukumu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti kisa anafanya hivi kitu fulani afu mimi nikasema nachukua sheria na nishtaki. Hamna. Yule namshtaki ni binadamu na mimi mwenyewe ni binadamu, na kule nakupeleka kwa binadamu wenzangu sio sahihi. Mungu ndio pekee ndiye anahukumu. Yeah.
Jamani. Lakini Amber Rutty, mimi naomba niendelee hapo hapo kwa watu ambao wanapenda kuchafua watu mitandaoni. Sasa hivi tunaona kuna mwanadada naye, si video yake ushaiona yule video vixen?
Nani?
Kuna video vixen naye video yake imevuja.
Sijaona.
Hujaiona?
Yeah.
Basi huyo mwanadada sasa hivi anachukuliwa kawekewa kombe. Kombe lile yani kama ile kombe kama gift, yani mtu aliyofanya kitu kikubwa, sawa? Alafu pia nawe kuna picha yako imechukuliwa imewekewa kombe. Alafu maraia kitani wale watu sio wapenda sasa. Wameweka pale wanapambanisha kwamba mwaka 2019 ni nani ametisha zaidi kwenye zile video zetu zile zilizovuja zile. Sicho hujawahi kukutana nacho lakini of course mimi nitakutumia kwa sababu ili uone na wewe vitu ambavyo vinaendelea.
Sijapita nacho hicho. Yeah.
Sasa watu kama hao sisi tunawaambia nini, lakini mambo yashapita, wenyewe wanaturudisha rudisha.
Mimi siwezi kusema kuzungumzia hilo sana kwa sababu binadamu haishi kuongea, kwa sababu akikaa kimya hawezi. Anapenda kuongea mengi sana, akikaa anapenda kumfanya mtu amdouble cross. Kwa hiyo siwezi kufuatisha kwa nini nani kasema nini juu yangu. Ndio maana mimi Amber Rutty kama Amber Rutty nimesimama nikakaa chini mara tatu kujifikiria kwamba mimi ni nani, binadamu, na mimi ni nani, ni mtoto wa kike, ushaelewa yeye. Katika hii dunia nifanye nini? Je, niwe naweka moyo wangu juu juu kwa kumsikiza binadamu mwenzangu kaniambia nini au kanitusi au kanizushia kitu gani? Ita make sense? Nikaja kujiuliza kwamba never I make sense. No, nitakuwa nimekosea. Yaani nikisema nifuatishe walimwengu nini wanachoongea, kwa sababu binadamu leo nataka niongee kitu fulani, yani ukitaka kuona binadamu, yani binadamu sio sahihi kila utendalo, kwa sababu binadamu leo anaweza kukuona Amber Rutty leo mimi nikaweza nikasema da, leo hivi nivae, nimevaa labda tight. Da, Ambayo umekuwa mbaya, hiyo tight si umekufanyaje, wewe upendeze hata kidogo. Ipo siku nitasema sasa leo navaa Kiislamu, navaa baibui, si navaa vizuri. Umeliona? Yaani upo kama jini upendeza, ni wewe mwanamke upendeze lolote, bora hata ungevaa vitaiti. Kwa sababu jibu linakuja kwamba ishi uwezavyo. Usiishi atakavyo binadamu na usifatishe maneno fulani nani kaongea. Usijipe yani nafasi hiyo kusema kumsikiza binadamu mwenzangu. Mimi simpi nafasi binadamu mwenzangu hata siku. Mimi nafanya ninavyojua mimi. Siku leo nimesema leo navaa chupi kichwani, nitavaa chupi kichwani. Leo nimeenda kunywa mavi Kariakoo, nitaenda kunywa mavi Kariakoo. Leo nimejamba wapi, naenda kujamba. Na yani naangalia kitu ambacho kinachonifanya mimi naishi, au kitu fulani kinachonifanya mimi nafanya nini, kinaniingizia pesa, maisha yangu yanakuwa, yani life yangu inakuwa vizuri, kwa sababu huyu binadamu ana talk too much. Anipi kura.
Anatu double cross.
Anani double cross mimi, naenda chooni, ilikija gari la kuvuta yule ushuzi wa kutoa uchafu mule ndani, hela natoa mwenyewe. Upo. Kodi ya nyumba nalipa mwenyewe. Sijui nguo gani zimeisha, nataka ninunue nguo, nanunua mwenyewe. Lakini leo hii Amber Rutty nikikaa vibaya nimejamba ushuzi, Amber Rutty kajamba ya usu. Kwa hiyo mimi never never simsikizi binadamu yoyote, wherever talk talk too much wherever.
Sasa tunawachamba au tunaelimisha?
Mimi naelimisha tu kwamba wengine wapo baadhi ya kuna watu wengine wanakosa la wanakonda hivi. Nini moyo wako kila kitu kujiwekea hivi. Ukiangalia nyumba ya pili kasema, au una mpangaji mwenzie anakusema sio nini, mpangaji mwenzangu kanisema sio nini nini. Wewe kuwa life, yani life happy happy happy. Umeshaelewa? Una cool down nini, una talk too much, cool down kwanza, afu pia unasema fikira mbaya anyway wherever, ongeni mpaka mtachoka. Wewe yani wewe ishi wewe unavyoweza. Mimi si umeniona hapa. Yaani kila wakati ukiniona niko happy. Sio anikuti, sio usiseme mimi natukana, nadhani hadi walimwengu wenyewe wanaona. Naweza nikatukana hata huko Insta matusi yani ambaye yapo yani sijui nisemeje. Lakini mimi nishazoea yale matusi jamani. Nikiangalia mimi nimetukana toka nikiwa kwenye tumbo la mamangu mzazi. Mimba nikiwa mimba nilikuwa natukanwa, nilikuwa nasema mamangu ana mimba na mimi, ya mimi. Ushaelewa? Nimezaliwa toka mdogo mimi na ngongo maana nafanya hivi mpaka nafikia umri huu. Kwa hiyo lipi jipya kwangu? Hamna hata jipya. Lipi geni kwangu? Hamna hata geni. Labda nitachoshtuka siku hiyo nimeona matusi ana rangi. Mara rangi ya blue, nitasema hii haya matusi haya sijaiyaona. Na leo siku hiyo miguu itakuwa chini, juu, kichwa chini. Kwa sababu yatanishtua, ninaweza nikazimia. Lakini matusi haya bila rangi, aka walimwengu tukaneni mpaka mpasuke. Mimi ni yule yule.
Bwana Amber Rutty kama umemwangalia vizuri alikuwa emotional sana wakati anaongea hivi vitu. Yeye ni mmoja kati ya watu wasiowapenda wale peji za umbea, si ndio?
Na yani watu wa mbea mbea, yani wanapenda tu kuongea mambo ya sio kumfuatilia mtu kutok too much. Wale sio wapenda, yani kuna watu wamekaa hapa dunia hii tupo nao, wameletwa kwa bahati mbaya, naweza kusema kwa muda mwingine. Kwa sababu gani? Hawafikiri ninakula nini, navaa nini, niumize kichwa changu, maisha yangu niyabadilishe lini, mwaka umekuja mpya, niubadilisheje mwaka? Hana habari. Ye kukaa tu nataka mtu fulani nimkoseshe la, nimnyimishe la, roho yake muda wote iwe hivi, imekosa amani. Wewe ni shetani, sio binadamu. Ujijue kabisa, ni kaa kwanza jifikirie, mimi niko sahihi? Je, mimi nikifanya kitu kama hichi nitakuwa niko sahihi? Ujijue, ukijifikiria mara mbili, kweli wewe sio binadamu, wewe ni shetani. Binadamu sahihi ambaye anajiangalia kitu gani mimi sikipendi na mwenzie amfanyie. Kitu gani nakipenda kizuri umfanyie mwenzio. Wewe ni binadamu sahihi. Yeah.
Tulikuwa tunasoma tunajifunza Kiingereza. Tumeishia wapi?
Yeah. Naendelea kusoma. Yeah.
Sasa hivi labda unahisi kile ulichokisoma kipo? Tunakifanyia kazi? Tunakiongelea kwa DM, kwa sababu kuna moja kati ya story nilikusikia unasema kwamba sometimes unaweza kupata bwana mtu mwenye pesa zake alafu Kiswahili hajui. Tunaishi naye vipi sasa kama tusipojua Kiingereza?
Yeah, na ndio maana napambana na naendelea kusoma ili nisisumbuliwe na hii, kwa sababu kiukweli kabisa lugha ya Kiingereza ni nzuri sana, kwa sababu asilimia ya wengi mtu kabila mbalimbali utakuta mtu labda nchi mbalimbali hawezi kuongea kabila yake, lakini Kiingereza lazima ataongea English. Ushaelewa? Lakini kama wewe utaweza kuongea English, of course mimi ni msanii, nisipoweza kujua ngel itanisumbua, kwa sababu naweza nikakutana nao wadau ambao yani tuseme unajua kuna watu unakutana madoni mbalimbali, hawawezi Kiswahili kuweze kukupa bahati labda chukua mpunga huu, lakini anaongea ngeli tu.
Usipoweza kujifunza ngeli unaweza unapitwa na bahati. Unajikuta mtu anataka kukupa hela, wewe ngeli hujui, unajua Kiswahili, anakuongelesha hivi hujui, unapishana na gari la mshahara. Kwa hiyo ndio maana mimi naendelea kusoma ili niweze kujua nisipishane na gari la mshahara. Niwe naenda nchi zozote naongea na kila mtu. Ngeli ni lugha ambayo imeteka kila sehemu kiukweli kabisa.
Lakini wewe Kiingereza chako au lugha yako si unataka iwe ya biashara?
Sitaki lugha, yani sio biashara tu. Naipenda hii lugha.
Unaipenda?
Kuna lugha napenda biashara tu, kwa hiyo nifanye tu kwenye biashara never. Naipenda hii lugha pia, niwe naongea na mtu yani niwe comfortable, sitaki niende sehemu nashindwa kurelax, nashindwa kujiachia na watu.
Sasa madam, tuseme mimi ndo manager sasa, mimi ndo sponsor leo. Nimekuja nakwambia Amber Rutty, how much do you have kwenye show yako? Tunamjibu vipi kwa Kiingereza pale? Yaani dau letu tunamtajia vipi kwa Kiingereza?
I have money dola.
Tuishi kama tuishi, eh?
Dola. Okay, inategemea na show yenyewe nitaiangalia. Ninaweza nikasema nataka dola nani au match, naweza kutaka million au na
Yani milioni, unajua milioni kwa Kiswahili bwana madam, lakini sasa kwa Kiingereza ile
Kwa Kiingereza unaweza kusema sivyo, unaona I give money 1 million. Si ndio hivyo? Mtu anajua nataka milioni 1 au 2 milioni au 100 million.
100 million.
Yeah, inawezekana. Mtu anakuelewa. Kwa nini asikuelewe? Lakini kuliko mtu anakuambia hata unataka hela bei gani, unashindwa hata kutaja hela yako kiasi kwamba anakufikiria. I make sense? Yeah.
Embu ambaye ni kitu gani ambacho tutakimiss mwaka 2019?
Yeah. Kwangu mimi au kwa wewe? Kwa nyinyi.
Kwako wewe.
Mimi kukimisi. Kitu nitachokimisi, nilifunga ndoa. Unajua kuolewa ni bahati. Hicho kitu nitakikimisi kwamba da hicho mwanamke yote anakipigania hicho kitu, anataka aolewe japo atoe hata mikosi. Maana kuolewa na kutoa mikosi, kutoa nuksi. Ukiona mpaka mwanamke anaolewa nini, ujue da Mungu kambless, nuksi ametoa nini, lakini sio kwamba wasiolewa, simaanishi kwamba wasiolewa wana mikosi, never, hapana. Lakini wengi tumezoea kauli kwamba sisi ni Waswahili kwamba kuolewa kutoa nuksi na mikosi. Lakini mimi namshukuru Mungu nimepita kwenye hiyo kwamba nimetoa nuksi na mikosi. Niliolewa nilikuwa mke wa mtu, japokuwa nimeachika, lakini mimi nimeshatoa nuksi na mikosi. Yeah, kama walimwengu tunavyosema tumezoea hii kauli inazungumziwa kwa kila sehemu. Yeah.
Kitu ambacho Amber Rutty atakimisi sana mwaka 2019 ni ile ndoa ambayo alifunga na boyfriend wake David, lakini ndoa ya dada yetu Queen umeiona?
Yeah, nishaiona.
Labda unaombea nini yeye na mume wake?
Yeah, mimi ninachomwombea kwamba ampende mume wake, aangalie nini kitu kinachofaa muhimu katika ndoa.
Kwenda lini ho?
Yeah, msikilize mume wake sana, awe care sana na mume wake kwa sababu mume ndo nguzo ya hapa. Si unajua Mungu nini mzazi, lakini mume naye ana nguzo yake. Yaani ukimsikiza mume wako utapata baraka kubwa, mume ana baraka zake. Pia kitu chochote usifanye bila kumsikiza mume wako. Msikize sana mume wako, muangalie mume wako nini anataka, usiangalie watu wengine. Kwanza kabisa mbless mume wako. Yeah.
Lakini na leo ikitokea tunataka tena kuolewa Amber, si tunakubali kwa vigezo?
Mimi nataka kuoa, sitaki kuolewa. Neno la kuolewa nimecancel if mkali.
Lakini sasa sikiliza Amber, kwenye sheria za dini, dini zote of course, mwanaume ndo anayemuoa mwanamke, na siku zote mwanamke yuko chini ya mwanaume kiimani, kikila kitu, hata kimuonekano tu Amber. Sasa tunaoaje sisi?
Inategemea. Mimi sasa nimefikiria va kufikiria kwamba kuolewa mimi nishaolewa. Mimi kama hivi nimeachika. Mimi nataka ni
Umejiacha mwenyewe bwana. Wewe si ndio umesema umemwacha?
ndio sasa si ndio imekubaliana na matokeo, matokeo yamekubalika. Kwa hiyo sasa mimi sitaki tena kuolewa.
Talaka lakini zipo Amber, au tumemwacha tu?
Hii ni private. Kwa hiyo sasa mimi nataka nioe. Sitaki tena kuolewa. Mimi nataka nioe, nimpate mwanaume mzuri mwenye kunimudu, awe na pesa za kutosha ili asije hapa asije kwangu akalialia njaa, maana mimi mwenyewe nataka pesa. Mimi mwenyewe usiku kucha silali na hangaika maana nipo mikoa gani, sio nini, natafuta pesa na mimi ni mchakalikaji. Kwa hiyo nataka mwanaume mchakalikaji awe na pesa. Nikishamuoa mimi, majukumu ya ndani ndio yatakuwa yake, anafuata mke na mume. Lakini mimi nitatoa posa, nitapeleka posa, nitakuoa vizuri, tutaishi ndani, pika na kupakua, lakini majukumu huko ndani ya mke na mume wewe atakuhusu.
Sitaki mwanaume suruali aka, mwanaume suruali kila kukicha ameshika suruali yake hapa, amelala hapa anasubiria, anapiga miaa, asubuhi imefika, aulize tutakula nini leo ya usu. Baba anaacha hapa hela mezani hapa. Mimi ndio naangalia mume wangu anataka kula nini, wakati hapa mpunga naona unapumua pale. Suruali tupu, nikiingiza hivi suruali hivi naona mifuko, nikifanya hivi mifuko tupu. Mara imedondoka 200 200. Alafu nikuulize tena baba wataka kula nini asubuhi? Oh.
Hivi ambao ushawahi kukaa ukafikiria labda kucheza comedy?
Comedy mimi nachezaga kiukweli, nisha kuigiza comedy nini, kwa sababu mimi ni mchakalikaji, natafuta maisha, kazi yote sibagui, japokuwa watu ndio wanajua kuwa mimi naweza au siwezi. Ila mimi napambana kwa ajili ya kutafuta riski. Yeah.
Labda ni kitu gani cha mwisho ambacho tunawaambia watu kupitia Mbengo Online TV?
Ya, ninachowaambia kwamba mimi Amber Rutty nawapenda sana na maneno ya kuongea na nyie wanawake wenzangu. Najua mimi napigania, mimi the superwoman napigania wanawake wenzangu kwamba katika maisha msipende kujibweteka. Sio umekaa hapa unasubiria fulani jioni sijui aje akuletee kijola, jioni sijui aje akuletee la kula. Hapana. Mwanamke jitume, pambana, tafuta hela yako mwenyewe, jishughulishe, tafuta biashara zako, pambana, fanya kazi. Hapa ni kazi tu, aseme na Mheshimiwa Magu, hapa ni kazi tu. Ushaelewa, sio fanya kazi na asile. Pambana mwanamke, saizi tuamke wanawake. Kisa nimeolewa basi najibweteka na kaa ndani na natoa kubweteka mwenyewe na mimi kosa kujituma mwenyewe. Leo hii nilivyoachika, leo ningekuwa nalia, niko tu ndani hata hapa msingi niona wanawake wenzangu nalia, bwana yule kaniacha, mimi ndaishi ni kumbe simlilie hivyo. Silili swali yake, bali nalia nini? Nitaishi vipi mlo? Nitaishi vipi jinsi ya kuvaa? Nitaishi vipi kudamshi? Umeshanielewa? Lakini hapa mimi yule bwana simlilii kiukweli. Simlilii kwa sababu gani? Nitacho nalilia nini? Mimi najituma, nafanya kazi, riziki ya kula Mwenyezi Mungu ananijalia na kula. Kwa hiyo nitachomlilia nini? Simlilii chochote, bali naangalia anyway, hebu niangalie kazi zangu. Lakini ukiachika kama ulizokuwa kujiboteka upo ndani, mwanaume anakuambia wewe, mke wangu kisa nimekuoa, kaa ndani ujue mwanaume wako hakupende, anakuharibia maisha yako shoga. Upo? Huyo mwanaume hakupenda, hakutakii mema. Mwanaume anakupenda hata kama amekuoa na kufungulia hata mradi, bwana fanya hapa, ingia hata hapa kwenye duka, kaa hapa uza. Ushaelewa, hata vitumbua pika uza. Ujue huyu mwanaume ananipenda kwa sababu kuna leo na kesho. Achana na kuachana, hata kufa yule baba utaishi vipi? Jihangaishe, jishughulishe. Leo hii Mungu leo sikuombee bwana wako afe. Kafa bwana wako bahati mbaya. Wewe unaishi vipi? Unaanzia wapi, unaishia wapi? Aya, kakuacha kakupa talaka zako hizo tatu, hebu nenda kwenu. Unatoka na nguo zako tu, amekutupia ondoka na nguo zako. Wewe mwanamke wewe unaenda kuishi vipi? Mwisho wa siku utaenda kule kudanga, kudanga hakuna issue, utajichujisha bure, binti mdogo utaonekana umezeeka kama una miaka 58 ya usu. Pambana, jishughulishe, tafuta kazi ili ufanye, hata kama ukiachika unajua mimi na plan B yangu iko wapi.
Lakini Amber Rutty mastori ambao wako kitaa bwana kwamba David ndo alikuwa anasimamia mchongo mzima bwana. Yaani mpaka tunakuona wewe Amber Rutty kama Cardi B fulani afu nakataa hivi. Ni David.
Afu habari unajua unaniuliza maswali yako asieleweke, unaulizaje maswali asieleweke Wewe ndakutia mangumi.
Madam basi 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 bada basi basi bana, sikuulizi tena bwana.
Hebu tokee.
Sikuulizi tena bwana.
Hata kutetea habari zako.
Ko David imekuwa tatizo.
Wewe sitaki kunitetea habari zako za kausha.
Ya si bwana.
Yaani kama unaweza kuuliza maswali mazuri ukaushe.
Madam we.
Nakuchenjia sasa hivi.
Basi, moja tu, moja.
Mimi mwenyewe sielewi. Unajua hivi.
Sikiza basi madam, swali moja tu.
Mimi mwenyewe sielewi.
Swali moja basi.
Mimi mwenyewe bahari ya kike vile vile nakuchenjia sasa hivi. Hata habari za Kisongea.
Madam we, samahani bwana kama na samahani.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.